Baba yetu na Mungu mkuu Jehova, tunalibariki jina lako, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema na Bwana umekuwa pamoja nasi siku nzima toka asubuhi. Tumekuwa na mambo mengi, lakini Bwana umetupa neema ya kuwemo nyumbani mwako tena jioni ya leo. Asante kwa ajili ya maombi yanayoendelea. Na Bwana, tunapoingia katika sehemu hii ya fundisho, basi Bwana Mtakatifu endelee kuwa pamoja nasi. Zungumza Bwana Mtakatifu na maisha yetu, kwa sababu tunakuhitaji. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, tena wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, tumekuwa na fundisho ambalo linabeba kichwa cha baraka na utajiri. Na leo ni kipindi cha tatu. Tumekuwa na kipindi cha kwanza, alafu tukawa na kipindi cha pili. Sehemu ile ya kwanza kabisa tulikuwa tumeangalia juu ya maana hasa ya baraka na maana ya utajiri. Kwa tulipita kiasi katika Biblia na tukaona kwamba kwa kweli baraka pamoja na utajiri ni wazo la Mungu. Na baada ya hapo, juma lililofuata la pili, tukaingia hatua nyingine ambayo ilikuwa ni kuangalia katika maandiko ili tuelewe. Tunaelewa mambo haya, lakini ili Bwana tuangazie zaidi, tuone mahusiano ya moja kwa moja kati ya maandiko, uumbaji wa Mungu na swala zima la baraka na utajiri katika maisha yetu sisi kama Wakristo. Na tuliona kutoka katika uumbaji kwamba Bwana aliandaa mazingira toka mwanzo, alitukusudia kuishi kwenye aina fulani ya mazingira. Kuna babu anafanya mchezo ya dekla we. Amina. Toka mwanzo kabisa Mungu alikuwa amekusudia kutengenezea mazingira ambayo yatakuwa rafiki na sisi. Na kwa kweli tunapoona miti, tunapoona mimea, tunapoona wanyama, hivi vitu viliumbwa kabla ili sisi tuje tuvitawale na tuvimiliki, tuvitiishe, tufurahie katika uumbaji wa Mungu. Na ndio maana hata katika masuala swala zima la mazingira, unapozungumzia mazingira ya kufanikiwa. Na dhambi ilipoingia ndio ikadismantle mpango wa Mungu, ikasambaratisha kile Mungu alichokuwa ametuwazia mema. Ukiangalia katika Biblia, ukiangalia kutoka pale sura ya 3 baada ya Adam na mke wake kuasi neno la Mungu, unaona sasa laana zinaanza kutamkwa. Laana inaingia katika system ya mwanadamu. Na ukiangalia sura ya 4 ya 5, unaona sasa kwamba hata wale waliokuja kwenye vizazi vilivyofuata, dhambi ikaendelea kushika nguvu mpaka dunia ikaharibiwa, tukifika sura ile ya 6 kwa Nuhu. Na kwa hiyo mambo haya yote ni yanahusiana. Sasa sisi ni watu wa Mungu, hatuna mji udumuo hapa duniani. Kwa kweli, kama ambavyo nimekuwa nikitoa angalizo ninapofundisha kwamba usije ukadhani fundisho hili ninafundisha sawasawa na kama vile ninafundisha fundisho la utajirisho. Utajirisho, utajiri au kuwa navyo katika maana ya wazo la Mungu ni tofauti sana na kuwa navyo kwa maana ya wazo la mwanadamu. Ndio maana sio kila aliye navyo unaweza ukasema amebarikiwa. Wengi tumewaona wanavyo vingi, lakini kama tulivyosoma kwa Mhubiri, hawakupewa hata dakika ya kuvitumia. Mgeni amekuja amekula, wao wanabaki katika mfadhaiko, Na wengine mwisho hata huchukua maisha yao wenyewe. Na ukitizama kwa jicho la kibinadamu huelewi kwamba sasa huyu alichokuwa amekosa ni nini? Alichokuwa amekosa ni Mungu na mpango wa Mungu katika maisha yake. Kwa sisi tuliopata kuangaziwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu, bado Mungu anataka tuwe kama wakina Ibrahim, kama wakina Ayubu, lakini lazima tuelewe ili tuweze kutembea katika mafanikio na katika utajiri wa Mungu na katika baraka ya Mungu, lazima tuelewe tafsiri sahihi ya vitu hivi. Haleluya, amen. Ili visije kututawala, lakini sisi ndio tuvitawale na kuvitiisha, viyatende yale Mungu aliyokusudia sisi tusimame na kuyafanya katika maisha yetu. Leo katika somo hili au sehemu ya tatu ya somo hili, tunadadisi juu ya nia ya Mungu ya kutuwazia kutajirika. Nia, kusudi, ili tunapoingia sasa katika wingi tusije tukaondoka katika kusudi. Hakufanya tu alafu baadaye aje kuandika kwamba itakuwa ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu kama ambavyo ilivyo vigumu kwa ngamia kupita katika ufalme wa Mungu, kwa sababu hata walipomuuliza Yesu akasema kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Hata tajiri anaweza kuingia mbinguni kwa mpango wa Mungu na kwa mapenzi ya Mungu. Sasa tunapoangalia katika sehemu hii ya tatu, nataka kusema ninapoanza kwamba kimsingi leo nazungumza juu ya uwakili, stewardship. Kwa hiyo pamoja na mazungumzo yote, lakini kimsingi nalenga kuzungumza kwa kifupi juu ya uwakili ili tuelewe, tufunguke, tuelewe kwamba mali hii sisi kama tunaitwa mawakili maana yake ni nini? Na nitazungumza mambo matatu, lakini jambo la tatu lina sehemu tatu, na nitakwenda kwa haraka kidogo kwa sababu nina darasa la watu wanaoelewa. Jambo la kwanza, nia kuu ya Mungu katika kutubariki ni ili kutuvuta karibu, kujenga ushirika kati ya yeye na watu wake katika kusimamia yale yote aliyoyaumba. Kwa nia kuu ya Mungu ni ushirika ambao tungeliweza kusema partnership au ubia. Kwa nazungumza na kijana wangu mmoja nyuma kidogo, kaniambia, mchungaji, mimi nifanyeje? Mimi namuomba Mungu anifanye niwe benki yake. Kaambia, unaweza kuwa benki ya Mungu wewe? Sasa mchungaji, naweza. Yaani toka zamani nasema mimi Mungu uwe benki ya Mungu, lakini unahitaji maombi makubwa zaidi, kwa sababu hilo jaribu ni kubwa, ni zito, na inawezekana sasa hivi usielewe maana yake ni nini, kwa sababu Mungu akibariki na akifungua anabariki kweli. Namshukuru Mungu, miaka hii mitatu mingapi, naona anapanda ngazi moja baada ya nyingine, na nataka kuamini kwamba anakumbuka kwamba nia yake ni kuwa benki ya Mungu, kwa sababu kuna siku mwenye benki yake anaweza akaja akataka kuifilisi, akasema hapana, hii hela yote nataka iende mahali fulani. Hapo ndio penye jaribu basi. Lakini nilikuwa nasema kwamba Mungu anataka tuwe sehemu kamili ya mpango wake. Sikiliza, Mungu hahitaji pesa kumove vitu. Sawa sawa. Mungu hahitaji actually hata watu kumove vitu, lakini uchaguzi wake mwenyewe.
Kwamba mimi nitatumia watu ambao nitawaita watu wangu, nitawaita watoto wangu, nitawapa title hiyo. Ndio nitakaowatumia kuhubiri Injili na kufanya mambo makubwa. Ni choice. Ameamua hivyo, ni choice yake, kwa sababu yeye ni Mungu. Na kwa sababu tunaishi katika dunia, hatuwezi kuishi nje ya system ya dunia. Kwa ukienda dukani huwezi kwenda pale kusema mpendwa, katika jina la Yesu naomba kilo ya sukari wewe. Watakutizama, alafu watajua sasa hivi kuna watu nafikiri bwana amechanganyikiwa, kwa sababu hata wale wenzake wanaolialia hawako hivi. Watu wako smart, wanaendesha magari. Sasa anakuja sasa katika jina la Yesu kilo ya sukari, kwa sababu system ya dunia haiko hivyo. Lazima uwe na pesa ili ununue sukari, ndio system ilivyo. Kwa hiyo Mungu atafanya kazi na sisi mle mle ndani ya mfumo aliyouruhusu uwepo. Ndio maana atatupa pesa wakati anajua kabisa kwamba hazitusaidii sana, kwa sababu siku tukifunga virago kurudi nyumbani hatuendi hata na senti 5. Labda wewe mjanja umeshaweka akiba. Hilo ni somo lingine. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe sehemu kamili ya mpango wake. Na tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9, neno la Mungu linasema, Paulo anaandika, anasema Mungu ni mwaminifu, anaweka koma, ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika na mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo kumbe hatukuitwa kuokoka tu, lakini tumeitwa tuingie katika ushirika, katika mambo yote, katika huduma na katika mambo yote. Yaani actually sisi ni wawakilishi wake. Yaani tunapokaa hivi duniani sisi ni wawakilishi wake. Tumeitwa na Mungu tuingie kwenye ushirika pamoja na Kristo. Haleluya. A kind of fellowship au partnership au ubia fulani hivi. Yaani yeye na sisi tuwe kabisa, yani kama vile Baba alivyo na yeye, basi na yeye na sisi tuwe hivyo, ili dunia iweze kumuona katika nyanja zote. Yohana anarudia maneno hayo katika waraka wake wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 3. Anasema, hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Tumewahubiri ili mpate lile tulilolihubiriwa sisi, ambalo sisi tumepata neema ya kuliona. Maana wao walimuona Kristo, walimuona akihubiri, walimuona akiponya, walimuona akilisha watu 6,000, walimuona akiteswa, walimuona akisulubiwa, walimuona akifa, wakamuona akizikwa. Sasa Yohana anayeandika maneno haya, wakamuona amefufuka. Labda hawakumuona akifufuka, lakini walimuona Yesu kufufuka. Na Yesu akawaambia, ninyi ndio mashahidi wa mambo haya. Kwa hiyo hawa waliliona lile waliloliona hata kwa macho yao. Hawaelezi theories, hawaelezi nadharia. Tunawaeleza ili nanyi mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Kwa hiyo Yohana anasema kimsingi, kama tukianzia mwisho, sisi pamoja na Kristo pamoja na Mungu Baba tunao ushirika. Tunapowaletea neno la Mungu, nia yetu ni kuwaingiza na nyinyi kwenye ushirika huo. Kwa kweli nia ya Mungu toka mwanzo alipokuwa anashuka bustanini Eden pale kwenda kuzungumza na Adam na Hawa, na ndio mambo haya ambayo Yesu amerestore, ni kukaa na sisi na kuwa na muda na sisi na kutuwezesha, kutusaidia tuyakamilishe mapenzi yake katika maisha tunayoishi katika dunia na kizazi chetu. Ndio maana wakati mwingine huwa sisiti kusema kwamba baraka iliyo kubwa zaidi na utajiri mkubwa ambao unaweza kuupata chini ya mbingu ni kuwa na access, kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na Mungu akakusikiliza na yeye akazungumza ukamsikia. Haleluya, amen. Ushirika.
Bwana Yesu anapoona sisi tunakwenda kama wengine wa duniani huko, haelewi. Kwa sababu sisi tumepewa hekima, tumepewa macho ya kuona, tumeangaziwa nuru, tunajua kweli. Kwa sababu mtu akijua kweli, kweli inamuweka huru. Haleluya.
Amen.
Hii katika umri wangu mimi na mke wangu tulishapita vipindi vingi sana. Tumepita vipindi tunazo hela nyingi nyingi tu, hata kama sio nyingi sana, lakini zilikuwa nyingi kwetu zinatutosha eti. Lakini tumepita vipindi vingine tunatembea hivi vizuri, tumeshikana mikono, tunacheka, tunatabasamu, na benki hatuna hela. Yaani hatuna hata hela kwenda kudraw, maana umeshafika kwenye baa pale. Unanielewa? Lakini huwezi kuona tofauti katika macho yetu, kwa sababu Mungu tunayemtumikia anatujua, na hatujakaa tukatumia vibaya, hatujakaa anatupa mazoezi tu ya kujua kwamba yeye ndiye mpaji wetu na anacho kila kitu, anaweza kutusaidia wakati wowote. Sasa Mungu anataka kujenga ushirika wa namna hiyo. Kwa wakati mwingine unaweza kuwa struggle, unaona kama haviji, kaa tu pamoja na Bwana. Atakufundisha, phase itakwisha, itakwenda nyingine, lakini Mungu atawabariki sana, kwa sababu amewaita kwenye wakati huu ambao anataka tumtumikie.
Amen.
Nioje tena, sio wote. Haleluya. Ukiitwa kwenye jezi hii namba hii, si ajabu, zitakuwepo kuwepo, lakini usitegemee zile za manamba 7, 8, 10, manamba yanaongozana, sio lazima. Sawa sawa, kwa sababu Bwana ametuangazia, tunajua hata tunaposhughulika, hata tunapoona pesa inakuja, tunakaa wakati mwingine tunamuuliza Bwana, hii sasa ni kwa ajili ya nini? Kwa sababu yeye anajua hata anapokubariki ni kwa ajili ya nini, na hatuna katikati. Haleluya. Hatuna katikati ya kwamba unauliza lakini una moyo mwingine una mashaka kwamba akiniambia hizi sasa ni za injili itakuwaje? Hatuna katikati kwa sababu tunauliza ni kwa nia, kwa sababu yeye ni mwaminifu tena ni mwema. Haleluya. Sio dhalimu, hawezi kufanyia kitu, yani akufanyia kitu mpaka atatembea na wewe, atakufundisha na atakuwezesha na atakubariki sana. Sisi ni mawakili. Jambo la pili nasema, kwa hiyo ni sahihi kusema Mungu amekasimu kwetu mamlaka yake ya kutawala, kumiliki na kutiisha. Sisi ni mawakili. Sisi ni wawakilishi, ni mawakili. Tafsiri baadaye kwa ufupi. Kwa sisi ni mawakili na warithi pamoja na Kristo. Hilo ndio jambo la pili. Yaani jambo la kwanza ilikuwa najaribu kuzungumza juu ya nia ya Mungu. Jambo la pili ndio nimefika hapo kwamba kwa hiyo sasa sisi ni mawakili. Lazima ufike hapo. Yaani kama kwa mfano unatembea katika ngazi, unakwenda mahali, lazima ufike kwenye hatua hiyo, ngazi hiyo ya pili. Kwa hiyo hamna haja ya maneno mengi wala hayatusaidii, lakini kuna haja sana ya kujua. Amina.
Amen.
Kwa wale wauza sabuni wote na wauza lishe na wauza asali, na wauza mashuka na wakulima maarufu, maana tuko wengi humu. Mungu atakupeleka hatua ya kwanza, ya pili, atakuchukua hatua kwa hatua. Lakini ni vizuri kuelewa kwamba kama Mungu ameamua kufanya ubia na wewe, unapomkubalia, unapokuwa mshirika pamoja na yeye kama wakina Yohana wanavyosema, maana yake wewe ni wakili. Yaani wewe ni mwakilishi wa Mungu. Kwa lazima kufika mahali pa kujikubali kwamba wewe ni wakili. Sikiliza, tunayo mipango mingi sana sisi wote, hata mimi tunayo mipango mingi sana, lakini kwani jamani, wanaodondoka wiki iliyopita nimemzika rafiki yangu mmoja, rafiki yangu sana, nimesoma naye diploma, nimesoma naye degree, tulianza naye, tulichaguliwa wote kubaki chuoni. Amekwenda ofisini asubuhi, mhandisi maarufu na kampuni yake ya siku nyingi, Heshima yake kubwa kama sisi wengine. Kenda ofisini kwake asubuhi vizuri, mchana anamwambia kijana, sijisikii vizuri sana, hebu nikimbize hapo hospitali. Alipofika hospitali, walipompokea wakasema alishakufa muda mrefu. Kwani yeye ana shida gani? Kwamba ni mdhambi kuliko mimi? Kwamba yeye hana haki, mimi nina haki nyingi au kubwa sana kuliko yeye? Kwa hata sisi wakati mwingine kama Mungu akiamua hivyo, na kuna watu wengine hawaamini kwamba mtu anaweza akavunwa akiwa kijana. Anayevuna ni mwenye shamba, sio na kiburi, anaamua time yoyote tu. Haleluya! Kwani Yesu alikufaga mzee 33 years, miaka 33. Hello. Kwa hiyo tuendelee. Ninachosema ni hivi, wewe kama hivyo ulivyo na haya yote ninayofundisha na baraka kubwa Mungu aliyoazimia kwako, unaweza ukayaona, lakini ukaanguka kabla hata hujafika pale ambapo ulikuwa unaona na maono makubwa. Na kwa hiyo ni bora zaidi sana kwa sisi tulioamini, kwa sababu tunajua kwamba sisi ni mawakili wa Mungu. Inatutosha. Kuishi kwetu ni Kristo na kufa ni faida. Kwa hiyo tunapoishi maisha yetu tunaishi kama mawakili. Ndio hicho tu nilichokuwa nataka kusema, point number 2. Ukishajikubali hivyo, unaweza kufika ni mrefu, hutachoka, hutakata tamaa, hutakaa, yani failure, kushindwa kutaondoka katika msamiati wako. Yaani unapokuwa tu karibu na Mungu na ukaona maono hayo na kukaa nafasi hiyo, huwezi kukaa. Biashara inaweza kushindwa, wewe huwezi kushindwa. Sababu kuanguka kwa biashara ni vitu vya kawaida, lakini ukianguka wewe ni hatari. Kwa hiyo wewe utasimama, wewe utashinda, wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Ndio Biblia inavyosema, full stop, basi hiyo imekwisha. Huwezi ukakaa ukawa yani jitu fulani hivi la ovyo ovyo, haiwezekani, kwa sababu Mungu aliumba mbingu na nchi yuko ndani yako. Haleluya! Na wewe ni mwakilishi wake, ni wakili wake. Unaposimama unajitambua kwamba mimi ni mwakilishi, na wakilishi tunaishi kwa faida. Kwa sababu hatujui siku wala saa, na Bwana ameshatuambia, tunajua na tuna raha zetu, lakini tunafanya vitu kwa faida, hatufanyi vitu kwa hasara. Sasa tumekaa mkao wa kipasaka pasaka, si ndio? Mnakumbuka wakati ule wana wa Israeli walitaka kutoka Misri, si ndio? Shika fimbo, wala funga mkanda kabisa, vaa viatu. Usiku unakwenda kulala, piga viatu, piga buti, mkao wa kipasaka pasaka. Ndio tulivyokaa sisi. Kwa hiyo vitu vyetu tunafanya kwa faida. Haleluya. Namba 3, kwa hiyo kama tunazungumzia uwakili, sasa wakili ni nani? Jukumu la wakili ni nini? Na kujua kwamba tunajiweka namna gani kama mawakili. Ndio pointi tatu za kwenye pointi ya tatu. Sisi ni mawakili. Sasa nilikuwa natafuta kwanza, niliandika kwenye karatasi mimi mwenyewe wakili nani, kwa sababu wote tunajua wakili ni mwakilishi. Nikaandika uwakili ni nini. Nikaandika kwa lugha rahisi, ni kuwa mwakilishi wa mwenye mali na kusimamia mali zake. Uwakili ni kuwa wewe mwakilishi au wa yule mwenye mali na kufanya lile tendo la kusimamia mali zake. Huo ni uwakili. Na tunajua kutoka kwenye Biblia unaweza ukawa ni wakili mwaminifu au wakili dhalimu, lakini ni wakili bado. Haleluya. Bado ni wakili. Ingawa unaweza ukawa wakili dhalimu au ukawa wakili mwaminifu. Sasa swala la pili ni jukumu. Jukumu la wakili ni nini? Of course kwa urahisi pia tunaweza tukasema jukumu la uwakili ni kusimamia, lakini nikaona nisome kidogo, nikaenda kwenye nadharia tu za kawaida au kanuni, theories za kawaida za wachumi au sijui ni watu gani, nikakumbana na theory moja, sio ya Biblia, katika kutafsiri neno lenyewe kama neno. Imeandikwa hivi: Na nitasoma Kizungu kwa sababu nilikuwa imeandikwa Kizungu na tafsiri yangu, kwa sababu inawezekana tafsiri yangu ikawa labda haikunyoka sana, kwa sababu wengi mnajua Kiingereza. Niseme hivi, wameandika pale stewardship theory, managers left on their own will act as responsible stewards of the assets they control. Hiyo ni theory, ni kanuni ya uwakili. Na anaendelea, the assumption is given a choice between self-serving behavior and pro-organizational behavior, a steward, kwa sababu ili uwe steward au wakili you have to qualify. So sawa, lazima ustahili. Kwa sio kila mtu wakili. Kanuni, wasimamizi wakiachwa kujisimamia wenyewe watafanya kama mawakili wanaowajibika juu ya mali wanayosimamia. Ili uweze kuitwa wakili, lazima ufanye vizuri katika usimamizi wako katika mali uliokabidhiwa. Sasa hapa inadhaniwa, sasa sijui assumption ni dhana, kipewa uchaguzi kati ya kujihudumia wenyewe na kufanya sawa na mategemeo ya shirika, wakili atatoa kipaumbele na thamani kutenda kwa uaminifu badala ya kuwa fisadi. Haleluya, amen. Ili uweze kupata sifa na kukubalika kama wakili, lazima uwe na sifa ya uwakili. Tuseme hivi kwa maneno mengine, kama kwa mfano mtu anatafuta mtu wa kumsimamia, manager, katika si wanafanyia interview eh? Ehe, alafu wanaandika vile vitu wanavyovitaka, wanaangalia na watamuona sifa fulani anazo, ndio huyu anafaa kuwa ni msimamizi wa mali yetu, kwa sababu ana sifa za uwakili. Sasa hili nimelisema kwa sababu neno hili ni neno la kawaida la lugha ya Kiswahili au lugha yoyote, kwa hiyo tulitafsiri namna hiyo, lakini kwenye Biblia linatajwa sana swala la uwakili. Kwa hiyo sasa tukitoka hapo kwenye maelezo ya kawaida kwamba tunayemtegemea kuwa ni wakili ni yule ambaye anaweza kusimamia, basi sasa tuhamie kwenye Biblia na tuone Biblia inasemaje. Kienda katika Wakorintho wa kwanza mstari ule maarufu mlango wa 4 mstari wa 2 unasema, hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Wapendwa watu wa Mungu, ukisoma katika Biblia Yesu pia alizungumza sana kuhusu swala la wakili. Na ukienda Luka mlango wa 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, kuna kisa ambacho Yesu anakieleza kuhusu wakili mmoja ambaye alikuwa anaitwa kama ni wakili dhalimu. Anasema hivi, mtu mmoja aliondoka akawa amekabidhi mali yake yote kwa wakili mmoja. Baadaye akapata taarifa sio nzuri yako, kwa sababu inabidi upumzike kazi. Sasa yanayofuata baada ya hapo, ambayo alikuja kumsifia ni kwa ajili ya nia nyingine, lakini nasema alitumia mfano wa wakili kwa sababu wakili ni mtu muhimu. Zamani watu walikuwa wakiishi kwenye mtindo ambao ulikuwa tofauti na sasa hivi kwa ajili ya mazingira. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kuelewa kwamba mtu ilikuwa kuwa na mali. Tuseme tuchukulie mfano wa sasa hivi ambao unafanana fanana. Wamasai mnawafahamu, hata Wasukuma wana mali ya ng'ombe, si ndio? Ng'ombe wanahitaji malisho. Kwa hiyo ng'ombe wengine wakiwa pori hili, ng'ombe wengine lazima wawe pori la Morogoro, wengine wawe pori la Dodoma kama kuna majani ya kutosha. Sasa kweli yeye ataweza kuzunguka na hao ng'ombe kila mahali? Hapana. Kwa hiyo wanavyofanya wale, wanakabidhi mifugo yao kwa watu waaminifu, kwa mapatano, lakini wanawakabidhi. Kwa hiyo wale wakizunguka huko walikuwa na ng'ombe 400, mpaka akija kurudi huko, akija kuhesabu vichwa vya ng'ombe anakuta vimeshakuwa 600. Mali yake inaongezeka. Sasa wale wasimamizi ni watu muhimu sana, wanachaguliwa kwa umakini, kwa sababu yule ndio anayeweza kufanya ufanikiwe au uanguke. Sasa Biblia inasema basi Katika mlango wa 4 wa sura wa Wakorintho wa kwanza mstari ule wa 2, hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane ni mwaminifu. Paulo anaargue anasema sisi ni mawakili wa Mungu, mawakili wa siri za Mungu. Na sasa anasema kwa wakili kinachotakiwa ni uaminifu. Kwa hiyo nataka kusema hivyo kwamba uaminifu kwa sisi ni kitu cha muhimu. Biblia inasema dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Maana yake hakuna mwanadamu, hata wale wanaotajwa kwa majina Forbes kule na wapi, ambaye ana mali yake mwenyewe. Ndio maana wote tukimaliza wakati wetu tunaondoka, tunaziacha hapa hapa, kwa sababu dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa sisi tulioangaziwa na ambao Bwana anatupenda sana, hili ni jambo la msingi. Yaani ni muhimu sana kuelewa kabla hatujaenda sasa funguo za kufungulia hizo baraka na kumngoja Bwana ili atubariki ni nini, lazima kuelewa kwamba sisi ni mawakili. You miss that point, unakuwa kama mmoja wao wa dunia hii. Utapata magari, utakuwa na magari matatu pale nyumbani, utakuwa na nyumba ya vyumba 7, na kila chumba kina kitanda, siku nyingine unalala chumba hiki, siku nyingine unalala chumba hiki. Lakini mwanadamu ana limitations. Huwezi ukaendesha magari mawili kwa wakati mmoja. Huwezi kula sahani mbili, yaani watu watakushangaa. Unakaa hivi unakula hapa kidogo, hapa kidogo, hapa kidogo. Yaani kuonyesha utajiri tu. Watu watakushangaa. Kwanza matajiri hawali. Wanabembelezwa, wakidonyoa kidogo basi wameshiba. Wana mawazo mengi na stress kibao. Lakini waliochagua fungu jema, ambao mzigo ule sio wao au walemei, wanajua kwamba hii ni mali ya Bwana, wanaisimamia kwa uaminifu. Haleluya. Amen. Na jambo la tatu ni ukweli kwamba tunakabidhiwa mali hizi kwa muda tu. Ukisoma Mathayo sura 25 mlango mstari wa 14 mpaka mstari wa 26 mpaka 28, utaona pale mfano wa Bwana Yesu, wale watu waliopewa talanta. Walipewa talanta ili waweze kuzitumia, ili waweze kuwekeza na kuzizalisha. Lakini hawakupewa milele kuzizalisha. Kuna siku Bwana wao alikuja na akataka mahesabu. Sasa Mungu ametupa talanta nyingi. Najua hata elimu ulio nayo ni talanta. Hata uzoefu ulio nao ni talanta. Nafahamu kuna kijana mmoja hapa aliniambia yeye kutengeneza sabuni alifundishwa na mama nyumbani. Hiyo nayo ukishapata ujuzi huo ni talanta. Lakini tuna vipawa vingi zaidi kwa sababu Bwana amewekeza ndani yetu hata vipawa vya Roho Mtakatifu ambavyo vingine havitumiki kwa huduma tu, lakini hata kwenye maisha ya kawaida. Wenzako hawaoni, wewe unaona, wasipoona wao. Ni neema ya Mungu. Hizo nazo ni zawadi Mungu ametuwekezea. Ndio maana Kristo anasema kwake yeye aliyepewa vingi vitatakiwa vingi, kwake yeye aliyepewa vichache vitatakiwa vichache. Mungu ni mwaminifu na wa haki sana. Lakini tunafahamu mmoja alipewa 5 akaenda akawekeza zikawa 10. Mwingine alipewa 2 akaenda akawekeza zikawa 5. Nafikiri he did best kama tukifanya kimahesabu. Mwingine tuna matatizo ya kuangalia kwa mtazamo huo. Na yule mmoja akapewa 1. Yeye kwa macho yake alifikiri amefanya vizuri, kwa sababu vile vyote alivyopewa, sasa, Bwana, mimi nilikuwa na mashaka kama nikienda nikawekeza haka kamoja kakateleza, maana sina hata kingine kakujaribishia ili angalau nijaribu kurudisha taji niliyopewa. Lakini kwa kweli ilikuwa ni visingizio. Watu wa Mungu wengi wakati mwingine wana visingizio vingi. Mimi ni binti, mimi sijasoma kama fulani, mimi kulala. Labda sio siku mwafaka nikueleze mimi na mke wangu tunalala saa ngapi, tunaamka saa ngapi, activities zetu ziko namna Lakini na wala ni kwa sababu tu ya utaratibu. Yaani kama unataka mafanikio, Bwana ameahidi kubariki kazi za mikono yako. Lazima ufikiri na lazima ufanye. Kuna wale wajuzi wa kufikiri na kupanga, hawafanyi hata siku moja. Yaani mipango mingi mingi, maono mengi na maneno mengi. Badilika. Lazima kufanya, lazima kuweka juhudi. Lazima kufanya kazi. Hii tunazungumza, mtu lazima uwe na mipango. Ni kweli. Nikisema unapanga tu, sio kwamba usiwe na mipango. Lazima ujue utakachokifanya mwaka huu, mwaka ujao. Lazima uwe na plani ya miaka 5 inayokuja utakuwa wapi. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa la DIC, kwa sababu naona watu wakitoka hatua moja kwenda nyingine. I enjoy, yani inanipa raha sana, na najua Mungu atawaongeza sana, lakini tuwe na mipango, kwa sababu naweza mkazunguka kwenye mlima huo muda mrefu sana, hapo hapo tu unajiridhisha, kwa sababu unaona mambo yamekaa kama vile vizuri. Hapana, twende hatua nyingine moja. Kwa hiyo tuwe na mipango mizuri, lakini pili, tuwe na katika mipango yetu tujue sasa tunatoboa vipi. Tuombe Roho Mtakatifu yuko atatupa njia, na wakati wa kutenda tujue, tumwombe Mungu atusaidie tufanye kwa namna gani. Maarifa. Kwa juu ya mipango tuwe na maarifa katika kutenda kwetu. Sisi ni mawakili. Mungu amewekeza mitaji mingi ndani yetu. Tunaweza. Amen. Tunaweza. Yaani unaweza, mpendwa, unaweza. Wakati mwingine labda ni kwa ajili tu hujasimama na kuanza. Mtu mmoja jana akanipigia simu, sasa mchungaji, mwaka 2019 ulitufundisha kusema mwaka wa maongezeko, tena ukatufundisha mambo matatu, nilikuwa sikumbuki moja kwa moja, lakini akaniambia na kutoka kama Ibrahim. Na mimi nilitoka mchungaji, kweli nimemuona Mungu. Haleluya. Amen. Kwa usikae tu mahali pamoja na mawazo hayo hayo, mawazo mgando. Changamka, ongeza maarifa, halafu weka bidii. Usikate tamaa, weka bidii. Unakwenda unafanya kama vile kinakataa, unafanya tena kwa sababu yuko Mungu anayebariki. Kwa unaweka na bidii, muda unapita, yani muda unapopita, unapoweka effort, ile bidii yako baada ya mwezi mmoja, baada ya miezi 2, baada ya mwaka itazaa kitu fulani. Si tunaomba, lakini usikae tu pale ulipo mpendwa, usikae tu pale ulipo. Hayatatokea tu pale ulipo. Watu wote walifanya kazi, watu wote walifanya. Ukisoma kazi alizokuwa anafanya Suleiman, sio sana Suleimani, Mungu alimbariki. Nenda kasome kule kwenye Mhubiri uone. Nikachimba visima, nikaenda nikawekeza sijui kwenye nini, akawekeza, amewekeza kwenye migodi, amewekeza kwenye ardhi, kwenye sio sifa nzuri. Naomba yeyote ambaye ni mlegevu anyoshe mkono angalau tuone mfano. Naona hakuna mlegevu hata mmoja we. Sasa kama unajisikia kwamba inawezekana mimi nimo kwenye hilo jina baya, basi ondoka hapo ili talanta zako zizae, ili na wewe uwe na vitu za Mungu amekubarikia, ujione kweli na mimi wakili. Sasa wakili una kitu bwana cha unawakilisha nini sasa? Kwa hiyo fanya hivyo, haleluya. Na Mungu wa mbinguni hata acha kukubariki. Ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kutumika. Na kama tulivyosema toka mwanzo, Mungu alikusudia kutupa vyote vinavyoonekana kuwa mali yetu. Ndio maana akatubarikia, akatuambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia na kuitiisha, mkatawale. Kwa hiyo yale mambo yote tuliyojifundisha kipindi cha pili yapo na yanatuhusu. Kwa lazima tukae na tufanye kazi, lazima tukae na tuamini. Ukiona una kidogo, usifikiri kitakuwa kidogo hata kesho. Hapana, hapana. Sasa sina nia kabisa ya kugeuza hili somo lile la ujasiriamali. Haleluya. Yaani najaribiwa. Mifano inakuja ni mingi ya vitu vidogo vilivyogeuka vikawa vikubwa, lakini nakutia moyo.
Hakuna kitu kidogo kitakachobaki kidogo kifanywa na mtu wa Mungu. Kaa muombe Mungu, fikiri, Mungu atakupa akili na utafanya. Usikae hivi tu. Nashukuru Mungu, baada ya fundisho la wiki iliyopita niliona kwenye mtandao wa familia watu wanaanza kutafuta tafuta ardhi. Nikaona imetangazwa Lindi kule, watu labda wameshapiga piga simu huko. Sio Lindi tu, sehemu nyingi zipo. Haleluya! Kwa hiyo ukiwa na fursa itumie, na kama tulivyozungumza leo na kwenda kumaliza kwamba sisi ni mawakili, ni wawakilishi wa Mungu kwanza, na uwakili ni kusimama na kufanya kwa uaminifu. Kwa hiyo tunapoelewa, tunajua kwamba chochote Mungu atakachotubarikia ametuweka pale kuwa mawakili. Nakwambia uelewa wa hilo tu utafungua milango na madirisha ambayo hujawahi kuyawaza. Ukielewa kabisa kwenye moyo wako na ukakubali na ukamwambia Mungu nisaidie katika uwakili wangu, milango na madirisha itakayofunguka kwa kweli utashangaa, kwa sababu Mungu anajua huyu sasa yuko tayari. Lakini ili tuweze kuchota kutoka kwa Bwana, ili tuweze kufungua milango sasa, zinaitwa floodgates, heavenly floodgates, ili tufungue madirisha ya mbinguni, Bwana atumiminie baraka zake. Ziko funguo za kufungua na ni vitu vya kuelewa, na mimi nimechukua approach hiyo ili tunapofika huko tunakoelekea uelewe vizuri, usije ukababaishwa na watu wakaleta lugha za mafundisho dhaifu na ukachukua kwamba labda hili ndio la kweli. Hapana, Mungu amekukusudia makubwa. Haleluya, amen. Mungu wa mbinguni alibariki neno lake, na Mungu wa mbinguni awabariki watu wake. Amen.